Kuleta utofauti. Je, tuweze kwenda na hadhi na uthamani ule ule ambao tumejitahidi katika radio na TV? Je, watatuonaje? Hatutaki comments zije baadaye kwamba bora hata mngebaki na radio au acheni mambo TV, fanyeni radio. Unajua hizo zitatu disappoint.
ALIKIBA, umekuwa na hiyo nafasi yako kama mkurugenzi tangu ulipoanza na Kings Music. Kwa maana kule unafanya na wasanii ambao wanafanya kazi, pesa inaingia and then mnagawana.
Na wasanii wapi? Sijakuelewa.
Wasanii wako Kings Music.
Pesa inaingia?
Si pesa inaingia au pesa ingia?
Yaani ulichokuwa unazungumza bado sijaelewa swali lako.
Sio biashara. Labda aende kwenye point.
Na kuja huko kwamba sasa hivi unafanya kazi na watu wengi sana ambao unatakiwa uwape mshahara pia mwisho wa mwezi tu, bosi bosi.
Will you focus? Ndio.
Utofauti ukoje kwako wewe ambaye ulizoea kufanya kazi na wasanii, sasa hivi umekuja na wafanyakazi taasisi?
Ni timu ni kubwa.
Uzuri ni kwamba Crown pia ni kampuni kama ilivyokuwa Kings. Umeelewa? Kwa kampuni ina watendaji wa kazi, kila mtu ana kazi yake. Na kila mtu anapokea mshahara wake kama ilivyokuwa mkataba wake unavyosema. Tumeelewana? Sio shida. Mimi si deal nao straight. Why do I have to deal nao straight? Kwa nini? Wakati nimeajiri watu wa kufanya kazi na kila mtu wataenda wanapowajibika.
Sasa si inatoka kwako.
Okay. Labda la kuongezea hapo kuhusu mambo ya TV, tuliona kwenye radio ilichukua muda kidogo kuwashwa in terms of vipindi.
Ndio. Yeah.
Tumewasha TV na tumeona pale wamesema iko live. Sasa labda ukiwa kama rais, kwa sababu najua ndo mwakilishi wa media, utuambie vipindi vya TV tayari vimeandaliwa au watu wataenda kukaa tena kama ilivyokuwa kwenye radio, wakawa wanasubiri radio na wakalini na wakalini.
Yes.
Kwenye TV vipi?
Ali, hatuwezi kuanza straight kabisa. You need to prepare yourself.
Tuambie.
You cannot just get in. Huwezi kuingia straight. Take it slower. Unaelewa? Unacheka nini? Acha uni. Umesikia? So tayari tumejipanga na vipindi, kila kitu tumeshapanga set na nini, tuko vizuri alhamdulillah.
Okay.
Lakini lazima kuna majaribio ambayo yameweza kufanyika toka asubuhi. Kufanya majaribio tutakapokuwa sasa tuko full nondo, kwamba sasa nao tunaingia spidi, kwa sababu tayari tushachanganya miguu yote.
Miguu yote.
Hawezi kuingia miguu yote, yaani tunaingia vizuri yani.
Kwa nini?
Yeah.
Sawa.
Kuna TV nyingi na zinafanya vizuri sasa hivi. Nini unakiona na ninyi mmejipanga vipi kupambana na hizo TV ambazo sasa hivi zinafanya vizuri?
Lengo sio mapambano, lengo ni kuwapa watu kilicho bora zaidi, kwa sababu hapa ni nyumbani. Wacha wafanye vizuri, kwa sababu ndio kila ndoto ya kila mtu na ndio inavyotakiwa kufanya vizuri. You do your best. Wacha wao wafanye wao, sisi tufanye yetu. So ukitaka kulenga kwenye mapambano utapigana peke yako. Vita yenyewe inahitaji amani tu na ubunifu. So that's not a vita. Let us do our things. Umeelewa? Tunafanya vitu vyetu na wao wafanye vitu vyao. Yeah.
Mimi
Sure, ALIKIBA, nina swali hapa. Nilikuwa nafuatilia Kasri wakati inaendelea pale na Salim Kikeke. Ulizungumzia mshahara wako wa kwanza ulikuwa unalipwa kipindi kile ilikuwa 300,000.
Sio mshahara.
Pesa ya shows ilikuwa 300,000.
Yes. Ndio.
Lakini ukaja ukasema kwa sasa hivi huwezi kutaja kiasi ambacho unalipwa kwenye shows kwa sababu unaogopa utawatisha sana watu.
Sijasema ndatisha watu.
Lakini sasa inakuwaje, kwa nini wasanii sasa hivi mnakuwa na hiyo karibu ya kuogopa kutaja viasi ambavyo mnalipwa kwenye shows?
naona usiende kwa wasanii, sema yeye.
Yeye wewe hapo ALIKIBA.
Yeah, ulishawahi kunisikia mimi nimesema lini hivyo vitu kwamba mimi nimepewa kiasi fulani, nimelipwa kiasi fulani? Lini umeshawahi kunisikia?
Kwa nini sasa mnakuwa mna uoga wa kuzungumza?
Sio kwa nini ushaambiwa ni mimi.
Kwa nini ALIKIBA?
Tunaogoga wakina nani?
Kwa nini ALIKIBA?
Because hivyo ndivyo nilivyo na hivyo ndivyo nilivyojibrand toka zamani. Hata thamani ya nyumba yangu hujui, thamani ya gari yangu hujui, ya mavazi yangu pia hujui.
Tutagoogle tu.
Tunakadiria.
Yo, ukigugu unanikadiria. Kuna watu wanaweka vitu fake katika mitandao, sijui utajiri wa mtu fulani, sijui kiasi fulani, lakini hamjui vitu vingi sana. Umeelewa?
Sawa.
Vitu vingi sana mjui, lakini naelewa kwamba ni content kwa sababu sisi ni waandishi wa habari.
Lazima tuchimbe.
Sawa. Mimi okay.
You understand? So lazima polish nini ya yes.
Chimbe kidogo.
Ali, mimi nina moja kwa rais wa Crown.
Esco unasemaje?
Hongera sana. Show ni kali sana kwenye radio. Naona una watu wazuri, wachambuzi wazuri wa soka, lakini pia hata watu wa habari wanafanya vizuri.
Thank you so much. Yes.
Kuna story ambayo inaendelea kwa sasa. Mmoja kati ya wachambuzi wakubwa George Ambangile Watu wengi hawamsikii Wasafi, na chini chini wanasema kwamba pengine inawezekana ikawa kuna sahihi kupitia Crown FM kwenye show ya michezo pale asubuhi.
Kweli.
Je, kuna ukweli katika hilo bwana Alikiba, rais wa Crown FM?
Rais Crown. Neno Alikiba. Rais wa Crown.
Yes. Umemuona katika michezo?
Sijamuona, lakini kwamba inasemekana pengine tayari umeshamchomoa pale na sasa si watu wanasema
So why you ask? Inasemekana na wakina nani?
Tetesi.
Alikiba eti tetesi.
Watu gani?
Unajua hata katika soka zipo tetesi
Tetesi lazima utazisikia of course. Kwa nani?
Mitandaoni.
mitandaoni kwamba
Yaani mitandao inatoa tetesi tu. Lazima kuna mtu kaposti.
ushamchomoa pale.
Hapana. Mimi sijui hivyo vitu mpaka uniambie nani kasema. What the hell?
Labda za chini chini bwana Usko.
Za chini chini sichimbueni tuzisikie vipi wapi?
Lakini mtangazaji ambao unawishi kufanya naye kazi pia, eh? Ajoin timu yako.
Ah, no, sijawezi kusema hivyo wala wakati hao wote ni wamekuwa, unajua kila mtangazaji anakuja hapa. Kwanza nawaheshimu sana kwa sababu kazi wanaofanya ni nzuri na nashukuru Mwenyezi Mungu. Kila mtu ametoka katika comfort zone yake, nje ya box wanafikiria zaidi. You must. Unakumbuka siku moja ulifanya interview pale hapa wakati tuna launch vipindi, niliwaambia kuweni wabunifu. Nakumbuka? Kwa sababu nawapenda. And I know what you guys focus. Yani I know what you guys facing yani. Lazima tuwe wabunifu yani ndio uweze kuonekana. TV zimekuwa nyingi, blogs zimekuwa nyingi, huko YouTube ziko kibao.
Unazifuatilia?
Mimi na watoto pale nyumbani. So nakuta wamesearch na nini, zingine zina appear, zingine wamesubscribe tayari. So ina appear tu katika ile home pale. So nakutana nazo nasema hii nini tena? Kwa hata watu una interview labda kila watu tofauti tofauti naweza kuona mkinifanyia interview inaweza ika pop up pale.
Baadaye utazifuatilia lakini baadaye.
Umeelewa?
Kujiangalia unavyozungumza.
Kwa taarifa yako, yani wewe unioji hapa mimi nisiende kusikia nimesema nini. Si ujinga huo. Haiwezekani. So ni lazima nitaangalia nione kitu gani nimeongea na nyinyi. So lengo ni kuwaridhisha na kufikisha taarifa mnayoitaka. Niwajibu maswali, niwaambie vitu gani. Kwa sababu you see, this is 415.
Yes, sure.
Hii ndio kitu ya leo imetuleta hapa.
Sawa, Ali, mimi na swali hapa Ali kidogo.
400 410 na ngapi?
Ngoja.
415 kingamuzi kinapatikana.
Okay.
Namba ya kingamuzi inapatikana hasa.
Sawa, sio?
So yeah.
Moja ya issue ambayo imewashika ndio ilikuwa na trend, imewashika, yes.
Yes.
Watu wakaenda mbali wakasema sasa hivi ni kipindi cha matamasha.
Tamasha.
So watu wakaunganisha pale, hatukujua kama ni TV, wakasema kwamba Alikiba bwana anazindua tamasha lake.
Yes. Kwa sababu watu wanapenda kujijazia. Imewashika.
Ehe, nitakuwa Mfalme Festival. Unaona bwana? Sasa hatujaona, tumeona ya TV. So na sasa hivi tuna Nandy Festival na Wasafi Festival. Lakini Alikiba tunajua alikuwa na Unstoppable au ni kwa nini ile miaka kadhaa ilipita?
Unforgettable tour.
Unforgettable.
Unforgettable tour, yeah.
Yes. Imeshapotea.
Haijapotea.
Hatuioni.
Funguka. Sijaamini mlivyoniletea hizi mic. Okay, tulisitisha, haijapotea, tulisitisha kwa sababu ya hii focus umeona hii tulioenda nayo sasa hivi, tulicho kiface media. Umeelewa? Tuliachana na Unforgettable tukaanza kuface media. Ndio maana umeona sasa hivi hata ile Unforgettable inaweza ikawepo ndani ya media hii.
Okay.
Do you get? So hatukuipoteza.
Itakuwa ni unforgettable labda Alikiba Festival kwa sababu watu wengi wanatamani kuona.
Tulistop. No, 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 no. Sio lazima kwanza sisi kuwa na festival. Is it must?
So, mashabiki wanataka burudani hapo.
Burudani tunawapa. You tell me, is it must kuwa na festival hata kama kwa sababu na media ndio you should have a festival? Unataka kukalili wewe, punguza mambo ya kukalili kalili.
Ali
Sisi tutawapa watu burudani katika ways tofauti tofauti.
umeachia extended playlist na ni ya kwanza kabisa ambapo wewe umesema uko ndani umeikumbatia Bongo Flava. Lakini wengi wanasema collab ulizoziweka kule ni watu wale wale ambao wamewazoea kwamba unashirikiana nao.
Ndio.
Hakukuwa na ulazima wa wewe kutafuta mtu wa tofauti kidogo, japo Jay Melody ni mpya kule.
Hakukuwa na ulazima.
Hakukuwa na ulazima.
Yes.
Kwa nini umeona hakuna ulazima?
Basi tu kwa sababu niliona hakuna ulazima.
Rumor has it kwamba Jay Melody alileta kausumbufu kidogo studio. Hizi habari zina ukweli kwamba ulimtafuta sana kwenye sessions mara ya kwanza mpaka Kuna kipindi ukaamua kwamba sitofanya naye kazi, lakini baadaye tukaja kuona kazi imetoka. Ni kweli hizi habari zinazozungumzwa?
Sio kweli, umepata wapi wewe?
Ai, ya ndani kabisa shehe.
Ndani wapi?
Ndani kabisa.
Sijakuelewa kwa sababu haiwezi kwa hivyo. Yeye kwanza lazima kwanza muelewe kwamba ndugu wangu alafu namjua muda mrefu. Yeah. Mimi kuna kazi aliniletea, lakini wakati analeta kazi kanikuta mimi nafanya kazi. Kaambia Mungu utapendeza ukiingia. Umeelewa? So kuna kazi pia nilifanya naye. Lakini wakati analetea kazi kuna kazi alikutana nayo anafanya ambayo ndio hiyo tumefanya naye. So imekuwa tu kama coincidence imetokea tu, lakini msi create vitu ambavyo havipo. Kwani rumors lazima iheshimiwe? Sinapuuziwa.
Lazima ujibu.
Nijibu. Sio kweli.
Kwa kweli.
Yeah, kwa ajili ya kuweka clear.
Sisema sio kweli. Nishakwambia amekuja, amekutana kazi tumefanya.
Okay.
Sawa.
So that's not true.
Lakini pia msanii wako K-Tuga sasa hivi yuko kwenye media tour, na moja kati ya swali ambalo wanakutana nalo sana ni yeye kutokuwa na kolabo na wewe. Yaani kwamba watu wanamuuliza mbona wenzako wote wana kolabo na Alikiba lakini wewe tu ndo hauna.
Yeye na Vanilla, sio yeye.
Kwa nini?
Yeye na Vanilla.
Ah. Alijibu nini Kituga?
Tunataka tiki yako hapo.
No, sema wewe swali moja.
Muulizeni bosi.
Muulizeni Alikiba mwenyewe.
Ah, hajasema hivyo.
Muulizeni bosi.
No, hajasema hivyo. Hebu niambie alisema nini?
Aisema muulize Ali.
No way, hawezi sema hivyo. Hatakiwi kusema hivyo.
Kwa nini?
Kwa sababu tayari collaboration anayo.
Ile alitoa.
And I remember amesema, nimewaambia mniambie kweli kwa sababu nyinyi sio kweli. Mnanificha. Mnanificha mwanahabari mwenzenu. I remember kwenye kituo fulani amesema kwamba tayari kazi ziko, lakini ikifikia wakati sitatoka, kila nyimbo natoka kwa wakati. Nilishafanya na Kituga, kwa nini nisifanye naye kazi?
Ah, sisi hatujaona ndio maana tunauliza.
Anyway, kwa hiyo nataka tukuoneshe kile kitu.
Ah, sizitoke.
Okay, Ali, umebless collab ya Abdukiba na Mbosso.
Kwani kuonekana si ni kutoa?
First family ilikuwa inasemekana Mbosso anafanya, I mean Abdukiba atakuwa na collab na Diamond. Lakini baadaye tukaona wako na Mbosso. Umebless kwa sababu tunajua Kings Music na WCB ni upinzani wa kibiashara na hatukuwahi kuona before. Nao tumeona Abdukiba kama amekuja kusafisha njia ya kuleta mfarakano ule wa malumbano yaishe yale. Umebless na alikuja hapa Kings Music of course.
Utafikiri tushakwambia kwamba hatuwezi kubless wala kwamba sisi tuna mapigano. Tuna mapigano gani sisi na label zingine? Hatuna sisi. Sisi ni kazi tu tunafanya. Kazi zetu zinaposhindana basi ndio challenge yenyewe inapotokea hapo. Lakini ninavyojua kuhusu Abdukiba na Mbosso ni marafiki. Ni marafiki muda mrefu hata kabla Mbosso hajasainiwa huko. Kwa kufanya kazi kwao, mi huwa na bless kazi zote za wasanii wangu. Waniletee tu kazi nzuri. Nzuri tu ambayo mimi pia itaniingizia pesa. Hicho ndio ninachotamani. Hakuna kazi ambayo nitainini. Sijui labda amefanya msanii fulani, hapana. Mbona sisi tu huwa tunazungumza au tunawadanganya sana nyie?
Wewe mnazungumza na nani kama?
Ah, mjui eh? Kuna vitu hamjui kumbe yeye.
Unazungumza na nani?
Acha umbea.
Sisemi.
Umbea sana.
Kiba, tulifanya mahojiano na Chidi Benz Basata pale, akazungumzia kuhusiana na international artist na jina lako lilivyopita pale, akasema Alikiba na Chidi Benz, akasema King Kiba, bwana, yeye ni international artist, lakini kuna vitu huwa anavikosa kwa mujibu wa yeye, lakini pia kuna kama mbano fulani huwa anaupata ki international ukilinganisha na wasanii wengine ambao hawana huo uwezo international.
Ulifanya mahojiano nani? Mbano. Kuna mbano.
Kuna watu wakubala baniaji ubaniaji
Ah. Kaka mimi huko utanikosa kaka. Unaponitafuta utanikosa. Mimi sijasema mambo ya kubanana. Hapo mabano gani hayo? Mabano gani unazungumzia?
twende international.
International. International ni it's a matter of time. Ni muda tu. Unajua kila msanii anakuwa na strategy zake bana. Ikifikia wakati mtatuona nani, kwa sababu hata hii EP yenyewe nimeintroduce na introduce EP, lakini plani yangu ilikuwa ni international album. Lakini kwa sababu haijawa tayari, haijakamilika, nimeona niwape EP watu waendelee kufurahi, burudika kusikiza mziki which is Bongo Flava ambayo nimededicate, na Crown watapiga mziki the whole week kwa ajili ya heshima ya Bongo Flava.
Kuna vipindi?
Ah, vipindi vitakuwepo, lakini vipindi vinakwenda na mziki.
Ali, kusapoti ngoma za wasanii, kwenye hiyo kusapoti ngoma za wasanii.
Tumalizie la mwisho ile hapa. Tumalizie la mwisho ile hapa.
Umesema muziki mzuri kwako wewe unaupa nguvu kwa staili yoyote ile. Ndio hii ambayo ilikufanya utumie wimbo wa Diamond wa birthday kumuishi Ray Jones kupitia Insta story yako?
Lini?
Leo.
Ipo hiyo leo.
Ha?
Leo ndo birthday ya Ray.
Lakini imetolewa.
Lini nimefanya hivi? Mimi si ndo na post
Ipo clip. Insta story yako pale.
nimeipost.
Yeah.
That's right. Kwa sawa. Si mziki? I support mziki mzuri.
Ali mwaka jana
Ulitangaza muda mrefu kwamba kuna ujio wa mwanamke mwanamuziki katika lebo yako ya Kings Music, lakini mpaka sasa hivi tunaona kimya kimekuwa kirefu sana.
Lebo yangu ya Kings. Yes.
Unazungumziaje?
Akija wala usijali, utamsikia tu. Na this year tuna muintroduce inshallah. Utamsikia wala usio na wasiwasi. Tayari yani kasharekodi kila kitu, ni kumintroduce tu. Umeelewa? Yupo katulia vizuri sana. Samahani niwaambie nani, lakini yupo ni kwa sababu ratiba zinaingiliana na jambo tumeyapanga kwa wakati. Ifikia wakati wake anafuata, tutamintroduce, tuendelee na mambo mengine. Kila kitu kinakwenda na wakati.
Think naambiwa kuna kipindi unaenda kuzindua pale sasa hivi.
Ali la mwaka umefurahi sana kuona jina lako kwenye tuzo za mwaka huu.
Nini?
Mwaka uliopita kwenye tuzo jina lako halikuwa pia.
Tuzo gani?
TMA, Tanzania Music Award.
Ipo?
Mbona umestuka?
Na upo kwenye kipengele cha msanii bora wa kiume wa mwaka, kwa maana ya wote mmejisubmit.
Mashallah. Jamani, nipigieni kula nishinde jamani. The challenge is really high. Jamani, it's tough.
Ni nini ambacho kimekufurahisha mwaka huu mpaka umesubmit jina lako?
Kuna nani nani kwenye hiyo category?
Kuna Diamondplatnumz, kuna Harmonize, kuna Marioo, kuna Jay Melody.
Jamani. Pigeni kula. Nipige kula.
Kwa nini unaona kama ni pagumu sana?
Hapana, ni si watu watapiga kula. Naambia wapige kula. Zamani tulikuwa tuna edit pictures na nini, unakwenda sehemu na edit picture na bwana unaandika na namba yako na nini pale unapost hapo, unatafuta tuzo hapo. Zamani hiyo. Unapost, unaipromote, you share, unamwambia mtu bwana watumie watu waone na namba yangu. Lakini mimi leo nawaambia hapa live kupitia nyinyi, nipigieni kura nishinde. That's it.
Kitu gani kilikufurahisha kwenye tuzo hizi mpaka ukasubmit jina lako?
Thank you so much. Ni kwanza kabisa tunaheshimisha, ni wamekuwa wameheshimisha mziki wetu, wameanza muda mrefu, wametupa heshima. Ni watu ambao wanathamini mchango wetu. Hicho walichokifanya tena kurudisha tuzo ina watafuta wakina ALIKIBA wengine, wasanii wengine wapya, kwa sababu inahamasisha watu wasanii kufanya vizuri, at least kufocus na mziki ambao wanaofanya, kwa sababu sometimes wanatoka kwenye maadili, and I'm very sure TMA hawezi kuweka nyimbo ambazo zinatoka kwenye maadili. That's yani hapo ni na uhakika.
Yeah.
So at least watu watazingatia kama mtu unaimba zuki, unaimba rumba, unaimba dancing mziki, unaimba vitu gani. I think tutaenda sasa kwenye mstari. Kutakuwa na ka discipline fulani katakuwa kamerudi.
I agree.
So you guys, tunawashukuru kwa kuleta tuzo. Pigeni kura.